Wadau wa kuzuia na kupambana na rushwa wamedhamiria kutokomeza rushwa kwa kutoa elimu ya madhara ya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Majukwaa mbalimbali yanatarajiwa kutumika kuelimisha wananchi. Haya yamejiri kwenye semina ya wadau wa kuzuia na kupambana na rushwa iliyofanyika Septemba 4, 2024 kwenye ukumbi wa Kilasta wilayani Kwimba. Akiwasilisha mada ya semina hiyo, Kamanda TAKUKURU wilaya ya Kwimba Julian Augustine amesema madhara ya rushwa kwenye kipindi cha uchaguzi yanaweza kupelekea jamii kupata viongozi ambao sio chaguo la wananchi wengi.
Baadhi ya madhara ya rushwa kwenye uchaguzi kwa ujumla ni kama ifuatavyo: kumnyima mpiga kura haki ya kuchagua kiongozi bora na anayemhitaji. Tunakwamisha maendeleo, kwani viongozi waliopatikana kwa rushwa wataishia kujilimbikizia mali na kutumia vibaya rasilimali za wananchi kujirejeshea fedha walizotumia. Kwa hiyo unakuta mtu anaona kwamba ile pesa ambayo ameitumia kuwaonga wapiga kura, akishaingia kwenye mamlaka ni nafasi ya kufanya marejesho sasa. Kwa hiyo kila kitu ambacho kitapangwa kwa ajili ya maendeleo atatamani aone na yeye kwanza anapata nini. Kama ni mkate umekuja mzima, anataka akate robo tatu, robo ndo aingize kwenye maendeleo, kwa sababu anaamini kwamba alitumia hela nyingi wakati anatafuta hiyo nafasi. Lakini kuna shida ya udhalilishaji wa wananchi kwa kufananisha thamani zao na vitu kama hivi. Tunafananisha thamani za watu na vitu kama hivi. Mfano pombe. Nipe kura nikupe pombe. Nipe kura nikupe mavazi. Nipe kura nikupe vyakula na vitu vidogo vidogo ambavyo tunakuwa tumeshuhudia vikitolewa, lakini nyuma yake hii tunaiona kama vile ni udhalilishaji. Sasa kwa nini tudhalilishane? Tuna haja gani? Viongozi wa dini tusaidiane. Kingine, jamii kukosa huduma muhimu na maendeleo. Iko wazi kwamba kiongozi ambaye anaingia kwa rushwa hatakuwa na ule moyo wa kuwasaidia watu. Sawa? Hey. Lakini upatikanaji wa viongozi wasio waadilifu wanashindwa kusimamia mipango ya maendeleo katika maeneo yao.
Kamanda Julian ametumia wasaa huo kuvitaka vyombo vya habari kutumia teknolojia ya habari kutoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya rushwa.
Tunafahamu mna knowledge ya kuchambua vitu, mna knowledge ya kubalance taarifa, mna knowledge ya kufanya research kabla hamjarusha taarifa. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi yenu mnaweza mkaandaa documentary mbalimbali, makumbukizi tulikotoka, tulipo, mwelekeo wa nchi ukoje, maendeleo tunayaonaje, je, tunatamani kwenda wapi? Sasa katika yote haya tunahitaji rushwa au tunahitaji mshikamano na ushirikiano? Nadhani tunahitaji mshikamano na nini? Ushirikiano. Lakini tunatakiwa kuwajengea uwezo wanahabari kuhusu sheria na maadili ya uchaguzi, utambuzi na utoaji wa taarifa za rushwa wakati wa uchaguzi. Lakini pia tunaomba kutumia teknolojia na njia za kidijitali kufikisha ujumbe kuhusu uadilifu na kukataa rushwa katika uchaguzi kwa kundi kubwa la vijana. Ingine ni kukuza uandishi wa habari za kiuchunguzi ili kuibua vitendo vya rushwa na udanganyifu kwenye uchaguzi. Katika eneo hili mko vizuri kwa sababu mko na watu na uchunguzi ni taarifa. Ukikaa na watu wanakupa taarifa 1 2 3, unaenda kuilinganisha huku, unalinganisha huku, unatoka na kitu kilichonyoka kinaenda kufanyiwa kazi.
Pia kutoa taarifa za viashiria na vitendo vya rushwa na kujumuisha mpango kazi wa kuzuia rushwa na kukuza uadilifu kwenye mipango ya vyombo vya habari. Tunaamini mnapokuwa mnaandaa activities zenu, tutafurahi na mimi siku moja nialikwe kama kamanda wa TAKUKURU wilaya nije kwenye shughuli mojawapo mlioandaa ambayo ina component mojawapo inayohusiana na mapambano dhidi ya rushwa.
Nao wadau wamepanga mikakati ya kwenda kutoa elimu kwa wananchi na kutoa taarifa kwa vyombo husika pindi watakapoona viashiria vya rushwa mahali popote.
Naitwa Mchungaji Moses Shobos Timotheo, ni mchungaji mkuu wa jimbo la Kaskazini Kwimba. Namshukuru Mungu nimepata nafasi hii kuja kujifunza katika semina ya leo iliyoandaliwa na TAKUKURU. Nimejifunza vitu vingi ambavyo vitaenda kunisaidia, lakini pia kusaidia jamii ambayo naiongoza kwa upande wa madhehebu ya Kikristo. Kwa hiyo ninashukuru kwa sababu tumejifunza vitu vingi kuhusiana na masuala ya rushwa, lakini tunahusiana na masuala ya uchaguzi wa mwaka huu 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi wa 11 tarehe 27, na kiongozi wa mkoa wa uchaguzi ametuelezea namna gani tutakavyoenda kusimama na kuwatangazia wananchi kwa ajili ya kujitokeza kujiandikisha kwa ajili ya kuboresha daftari ya kupiga kura, lakini pia kwa ajili ya kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura. Maana watu wengi wanaonekana wajiandikisha lakini hawajitokezi kupiga kura. Lakini kwa upande wa rushwa nimejifunza kutokana na maandiko matakatifu ambayo yanatoka katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 mstari wa 19, anasema usitoe wala usipotoshe, kwa sababu unapotoa rushwa unapotosha na kupindisha haki ya mtu. Kwa hiyo tumejifunza na hayo, tutaenda kuwaeleza Wakristo wetu juu ya madhara ya rushwa ambayo tumejifunza na juu ya kujitoa kwa ajili ya kazi ambayo tumeitiwa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu na mwaka 2025. Kwa ufupi hayo machache na mengine ambayo hajasema, tutaendelea kuelimishana juu ya masuala hayo ya kukataa kupokea rushwa na kutoa rushwa.
Majina naitwa Judith Majige, ni katibu wa mbunge jimbo la Sumve. Nashukuru sana kwa TAKUKURU Kwimba kuweza kufanya hii warsha ama semina kwa ajili ya kutoa elimu inayohusiana na vitendo vya rushwa. Kiujumla katika maeneo yetu rushwa ipo sana. Tunashuhudia vitendo vya rushwa katika maeneo yetu katika namna mbalimbali. Kwa hiyo kupitia fursa hii iliyohusisha viongozi mbalimbali wa kidini na wa kisiasa, nadhani kila mmoja kwa nafasi yake atatumia fursa yake katika taasisi yake ama katika mikutano ama maeneo ya kanisa anamohudumu, ataweza kuwaelimisha watu juu ya madhara ya rushwa na watu kuweza kutumia nafasi hiyo kuweza kufahamu rushwa na aina za rushwa na madhara yake katika maeneo yao.
Kwa majina naitwa Padre Damian Doto wa Jimbo Kuu la Mwanza, natokea parokia ya Sumve ambayo inapatikana katika wilaya ya Kwimba, na kwa ukanda wetu wilaya ya Kwimba namwakilisha Mhashamu Askofu Mkuu Renatus Nkwande. Tukichukia rushwa, bila shaka kwa vyovyote vile viongozi hawa wa TAKUKURU wilaya wamesema, na ndivyo ilivyo, kwamba tukichagua mtu kwa kutumia njia ya haki, uadilifu na amani, ndivyo tutakavyopata pia viongozi waliowema, wenye haki na wacha Mungu na wapenda maendeleo katika jamii inayotuzunguka, tukianzia ngazi ya chini ya serikali za mitaa na hatimaye katika ngazi ile ya serikali kuu, yani rais, wabunge na madiwani.
Semina hiyo ilikuwa na kauli mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako, tutimize wajibu wetu, imewaandaa wadau hao kwenda kuwa waelimishaji. Hii ni News Update Media.